Just wait, 'cause hata mimi na miss kukuliwa since my husband passed away. Usijali, hiyo stuff ni yangu forever. Okay, happen. Usijali mama, kama nishakutolea burial permit, tumebakisha tu kidogo. Okay then, I trust you, ni vile nataka kuachana na hiki kimwanaume once and for all.
Toka hapa kwanza, wewe ndio umekuja hapa kutuharibia.
Hapana, wacha yeye ndiye amfanye nimejua.
Aki baby, hizi sio hata vitu za kuongelelea hapa baby.
Sikiza, sikiza kwanza. Hebu tueleze vizuri tuelewe.
Ona venye kuna watu.
Hii maneno imetokea wapi?
Sio zangu.
Eh? Iko kwa simu yako na sio za siku moja.
Sasa naweza kukuaje na tuko na wewe baby? Hiki kisichana kitoe hapa kwanza, huyu ndiye
Ah, hebu achana na
Hapana, hapana,
amefanya nini?
mimi.
hapana.
Hebu toka hapa wewe.
Wacha.
Hebu achana na mimi.
Hebu toka hapa, ulikuwa baby, hebu kwanza niache.
Wacha, wacha. Wacha.
Hebu kwanza.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Achana na huyu msichana.
Hapana, nieleze.
Kwani baby unataka huyu msichana?
Hapana.
Mbona unakubali Kenya nakuambia?
Hapana, we mimi nataka kujua hiyo maneno yenye kwa simu. Mimi sasa kujua maneno mengine ya wala ya msichana, hapana, mimi nataka kujua hiyo maneno.
Maneno gani babe? Sasa hiyo ni mambo yetu ya kwa nyumba, sasa lazima tuongelee mbele ya watu.
Hii yenye kwa simu. Eh?
Si tuta tukaongelea kwa nyumba basi itakuwa.
Hapana, hapana, niambie.
Sasa tutakwambia nini? Hatujui kenye huyu anataka.
Anataka aje?
Anataka ndoa yetu ishe.
We
Okay, kisha nita benefit na nini?
Si labda unamtaka, labda unataka bwanangu.
uta benefit na nini?
Nani anakwambia nataka bwana?
Taka.
Nani amesema niko single?
Na ulikuwa unamsomea hizo messages za nini?
Hapana kumuingilia yeye, mimi nataka kujua hizo zimetokea wapi? Eh?
Alikuwa anakusomea za nini? Basi muelezee.
Ajua umemuua akiwa uhai.
Namuua na ako uhai.
Yaani walking dead as we talk.
Hey.
Mimi siwezi oa bwanangu. Siwezi oa bwanangu huo.
Si umesema kuna burial permit, unangoja death certificate.
Burial permit imetokea wapi?
Na mbona usimwambie?
Nani alikupa hiyo burial permit?
Sema mwenye alikufa. Unaua watu wakitembea kwa barabara.
Hebu nyamaza wewe.
Eh?
Kwanza wewe sitaki kukusikia ukiongea. Unaingililia nini mambo yetu? Unaingililia nini? Na kama sio wewe hizo vitu zote hazingetokea hapa.
Sio kuingilia, wewe tueleze maneno hii imetokea wapi?
Maneno gani sasa?
Eh? Ama tutakosania heshima hapa kwa barabara.
Heshima gani sasa?
Eh?
Unajua nakuheshimu babe.
Unaniheshimu na umeshaniua nikitembea. Eh?
Mimi sijakuua.
Nani huyo mwenye mnachati na yeye? Eh? Tueleze huyo nani umesave kwa simu yako ambaye mnachati na yeye?
Ah, sawa nikuachie ndoa. Nikuachie.
Sio atuniachie, si nitaka tueleze
Ndoa nifanye nini?
Si ndio ulikuwa unataka tukiachana?
huyo ni mtu mgani?
Eh? Mimi niko Hey, na ulikuwa unataka kugeni nini hapo?
Kwani mimi ndio nachukua wenye wanaachwa? Mimi nataka tu ajue ameuawa akiwa uhai na anachukuliwa death certificate akiwa uhai.
Amejua sasa.
So it's true.
Amejua sasa.
Eh, ajue mtu mwenye anaishi na yeye.
Si umemsomea sasa, amejua sasa unataka nini?
My wife. Kumbe hii ndio unanifanyia. Kumbe naondoka na unanigeuka kwa mgongo nyuma.
Hebu kwanza hiki kisichana kitoe hapa kwanza. Huyu ndiye amefanya
Hapana,
Ah, hebu achana na mimi.
nini?
hapana, hapana.
Hebu toka hapa wewe.
Wacha.
Hebu achana na mimi.
Hebu toka hapa.
Wacha, wacha.
Ulikuwa baby, hebu kwanza niache.
Wacha.
Hebu kwanza.
Wacha.
Acha kabisa.
Wacha, wacha. Hii ni maneno ambayo nafanya. Oh.
Sifanyi mimi kitu, ni huyu anakuja kutuharibia.
Hapana, hapana. Hiyo hatutaelewana tena.
Aki baby.
Hatutaelewana.
Baby nisamehe basi.
Hapana.
Sote tukaongelea kwa nyumba, baby nitakwambia kila kitu.
Niambie tu hapa. Niambie tu akiwa pia yeye ajue.
Ajue nini?
Madam karibia tuambie kama kuna issue.
Hapana, hapana, no, sitaki. Mimi siniweke, mimi sitapigwa kwa hii familia yenu.
Hey.
Sitaki vita.
Hawezi kupiga mpaka atueleze ukweli.
Na kama sio hii mambo yote ingetokea.
Ananipigia nini?
Eh?
Kama sio wewe ungekuja kuchukua simu zetu huko mambo.
Kwani mimi nilikuwa nakutafutia nini? Unanipiga kwa nini ya kusema ukweli?
Ukweli gani? Ulikuwa unatafuta nini katikati yangu na bwanangu?
Lazima utuambie ukweli.
Wewe kweli gani?
Ukweli wenye uko hapa kwa simu. Kwa sababu hawezi niua nikiwa hai.
Sasa uniamini? Uniamini?
Kulingana na hii message, siamini.
Eh, utaamini huyu, si ndio? Umeamini huyu sasa mwenye hujui kwenye ametoka, si ndio?
Hapana. Ni maneno yenye tumeona hapo ndiyo nafanya siamini.
Sasa utaamini mimi bibi yako ama utaamini msichana mwenye hatujui hata ametoka wapi?
Siwezi kuamini kama siwezi amini kwa sababu nimeona kwa simu yako na nimeona na macho.
Nilikuja kuambia nakupea 10,000 ndio tuingie box yake. Ndio kuja kuniharibia ndoa yangu na 10,000.
Hapana. Sio hivyo. Ni vile nimeona na macho yangu, lazima utueleze ukweli.
Sasa ni ukweli gani unataka kujua?
Huyu ni nani mnachati na yeye? Eh?
Sasa wewe utageni nini?
Tueleze tu ukweli, tueleze tu, nataka nijue huyo ukweli. Mimi sitaki mkujua maneno ingine.
Sawa.
Yeah.
Ndio nilifanya.
Ulifanya?
Eh. Nilifanya.
My dear. Nini ilikusukuma kufanya kitu kama hiyo?
Kwa sababu kazi yako ni kushinda kwa nyumba tu ukiwatch TV utafuti kazi.
Eh.
Mimi naenda kutafuta kazi ya kufuliwa mama huko ndio nikulishe.
Eh.
Eh, hata hizo pesa zingine na kupikianga chakula ujue kwenye zinatokanga.
Eh.
Eh. Sasa naenda huko majuu kutafuta pesa.
Sasa ukaniua nikiwa hai tu ndio ende.
Sitakuwa, lakini lazima ningedanganyana ndio niende nikatafuta pesa watoto wangu wakae maisha mazuri. Kama umeshindwa kutukalisha vizuri, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Na wewe ndio umeleta hiyo mambo yote. Wewe ndio umeleta hiyo mambo yote. Wewe umeleta mambo hiyo yote. Kama hatungepatana, kama ungetusimamisha angejua kitu.
Na si ungemwambia tu ukweli, mbona ufanye hivyo?
Nimwambie nini angekubali? Niende.
So ni ukweli.
Hata yeye nikuachie siku moja uone kama utakaa na yeye. Mwanaume kazi yake ni kushinda kwa nyumba, ni kukula tu. Aende kutafuta kazi, mimi ndio namtafutia.
Kwani hayuko kazi?
Hayuko kazi, anashindaga akiwacha watoto TV hapo na watoto.
Sasa mbona umfanyie hata kama hayuko kazi? Si ile siku alikuwa kazi, si alikuwa ana provide.
Na sasa nikipata kazi mzuri si niende?
Kazi ya kwenda kukulana na mwanaume mwingine hiyo ni kazi?
Si kwa naenda kazi ya nipepe hata yeye hata pesa zingine anakulanga kwa nyumba natumianga na huyo mwanaume. Sasa hii niuliza kwenye nimetoa pesa ama nikukula na kulanga.
So it's true naenda majuu.
Nitaenda.
Na watoto.
Nitaenda na wao. Nitamwachia aje watoto walale njaa. Atatoa kitu ya kuwapea wapi? Kama yeye mwenyewe ajirisha atalisha watoto nini?
Lakini mbona umuue?
Sijamuua. Si ako uhai. Lakini lazima ningetafuta kitu ya kunipeleka huko.
So ushapata sponsor. Mtu mwenye nakupenda na ako na pesa, si ndio?
Yako na pesa. Siwezi kaa na mwanaume mwenye ana shida kwa nyumba akiwatch TV. Shida ya kazi yake ni kuzurura hapo. Yes. Lazima nikatafutie watoto wangu maisha mazuri.
Unajua, acha nikwambie Mama Jaden, kukosa leo haimaanishi hata kesho utakosa. Eh?
Nimevumilia, nimevumilia sana. Nimevumilia sana.
Kwani amekaa jobless for how long?
Like 2 months.
2 months pekee.
Yes.
Unaona sasa ume make it in world. Si ungemvumilia, si wewe, si najua hata kuna tema huku ana kazi. Na najua alisimama na wewe.
Lakini mwanaume si kutoka kutafuta kazi, akikaa kwa nyumba kazi itampata hapo. Kazi itampata kwa nyumba. Mimi ndio najua kenye mtoto anakula, hata yeye anampakulia anakula. Sasa niuliza nimetoa pesa wapi ama nilikuwa kibarua wapi? Yaani mpakulia kule. Umejua sasa.
Siamini.
Utaamini na ndio hivyo ndio hivyo iko. Na watoto nitaenda na wao, sikuachi. Sikuachi watoto.
Wangu utawaacha.
Nitawaenda na wao.
Utawaacha.
Utawalisha nini kama wewe ujilishi?
Utawaacha, utakula tu.
Kama wewe ujilishi mwenyewe utawapea nini?
Hata ndege wa msituni hawalimi lakini wanakula.
Hao ni wangu. Nitaenda na wao.
Na pia ni wangu lakini hawataenda.
Passport hata ziko mpaka za hao watoto. Wewe utabaki peke yako.
Tutaona. Tutaona.
Oa ama wewe msichana amekuja kuharibu ndoa yetu.
Utaona.
Sasa okay, mimi niharibu ndoa yako.
Kiaje ameharibu ndoa yetu kiaje?
Siwe kiaje na unasema uko umepata mtu mwenye ako na pesa. Si wewe ndio umeharibu ndoa yako.
Sasa kama angejua kama nimeenda, kama nimeenda.
At least si better jua hata ambie watoto bye.
Ajua nini? Bora sijamuua kwa kweli.
So ulikuwa unataka, okay, ulikuwa una plan unataka kumtoka bila kumwambia anything.
Yes, ni kwa nini nimwambie? Kwa nini nimwambie?
Si ni baba ya watoto wako.
Hata kama ni baba ya watoto lakini sikage kama niko na bwana. Ako lakini nakaga kama bila, ni kama sina.
Sasa 2 months unaona ni kama hauna.
Kwangu ni kama miaka 10.
Si mlisema ndoa ni kuvumiliana. Si umetoka kutu advice hapa.
Kuna kwingine si kwa kuvumilia. Kuna kwingine si kwa kuvumilia.
Lakini na mama usitudanganye, wewe ulianza kuprocess visa kutoka si siku mbili, ulianza kunini mapema.
Yes,
Ulianza lini?
Huwezi sema ati juu hana kazi, that's an excuse. Kutafutia watoto passport si siku mbili. It means ulitoka kwa hii ndoa kitambo.
Si kutoka kitambo. Wakati alianza sasa nikaona yeye ni kama hata saa zingine ni kazi anakataa. Nione kama ni kazi anakataa. Unaamuka asubuhi, unatoka na watoto unaenda unamwacha kwa kitanda na ni mwanaume. Hata wewe utachoka. Hata wewe utachoka. Unaweza vumilia lakini kuna zingine si za kuvumilia.
Kai. Unajua chenye nimefanya si kitu mzuri.
Sio kitu mzuri lakini nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Mimi ninakaa kama mimi ndio Bibi na ndio bwana, niko na bwana kwa nyumba. Hey.
Reason yako ya kutaka kumwacha ni
Jua to provide.
miezi 2 tu.
Yes.
Mami, mi nataka tu kuwe open minded tu, utuambie kila kitu juu huwezi niambia kuprocess document hizo ina take 2 months. Wewe ulitoka in short, mulipendana na mtu na umekuwa kwa hii ndoa ni kujificha tu as you wait siku yako ya kutravel ifike. Eh?
Wakati niliona kwanza, wakati alikuwa kazi, kabla kazi yake haijaisha. Hata saa zingine ukimuitisha pesa, sina, sina, sina. Hata saa zingine watoto wanamuitisha kitu, nawaambia ende muitishe mama yenu. Saa hizo siko kazi. Sasa hapo ndio akili zangu ziliamka. Ziliamka. Nikajua hapa hakuna ndoa. Hata yeye wakati huo alikuwa ananiambia pesa yake alikuwa anapeleka wapi? Alikuwa anapeleka wapi?
Ndio huyu atuambie alikuwa anapeleka wapi?
Na kwa nini haujai uliza?
Lazima nikuulize.
Yeah, ukiona kama kitu kimeenda hakiendi vizuri, lazima uulize kama mke wa nyumba.
Uliniambia pesa ni zako na siwezi kukuambia venye kukupangia pesa zako.
Kwa nini kupanga sijakataa, lakini umeshaiuliza hii nimefanyia nini wala hii nimefanyia nini?
Siwezi kukupangia pesa zako. Basi nimeuliza ulifanyia nini na hizo pesa juu saa hii uko kazi. Hiyo miezi yote ulikuwa kazi, hizo pesa ulifanyia nini?
Eh.
Ulifanyia nini? Nimekuuliza sasa, ulifanyia nini?
Na nakuuliza hiyo plot yenye nilishai kwenda kutembeza hapo ilitoka mbinguni ikakuja hapa duniani ama ilinunuliwa?
Hiyo plot gani?
Eh?
Hata sijui kama ni yako. Ulikuwa unaenda kujenga, sijui kama ni yetu ama ni ya mtu, na niambie ni ya wa.
Eh.
Hata sasa nionyesha document za hiyo plot, niamini ni yetu. Ushainionyesha, nikunipeleka kwa plot niambia hii plot ni. Je, nionyesha hizo document?
Yeah.
Nijue plot ni yetu.
Na kwa nini haukuuliza? Kwa sababu mimi nilikupeleka hapo. Kwa nini haukuuliza hiyo maswali yote hiyo wakati?
Vile uliamua kunipeleka kwa hiyo plot ungeniambia hata hati za hizi nyumba ndio hizi.
Eh.
Yeah. Ndio niamini. Lakini sasa umekaa hapo, nitaamini aje plot ni yako na unaniambia na huko kazi? How?
Na hapo
Na za kujenga hiyo nyumba pesa plot unatoa wapi?
na kwa hiyo suitcase unaangalianga hizo makaratasi, haujai soma zinasoma nini hapo?
Mimi sisomangi.
Eh?
Somangi.
So hadi mko na ploti.
Eh. Na makaratasi yote kwa nyumba, na yeye ndiye huwa ana hiyo suitcase, yeye ndio anatoa nguo akiosha na zote zikapo.
Na si amesema hauna kitu. So mami, Mama Jayden, mi unajua haina haja ikuwe ni blame game hapa, si ni ukweli?
Yeah.
Mtu akichoka na mtu, mtu husema, si ni ukweli? But wewe nikisikiza reasoning yako ni kama umependa your heartbeat mtu mwingine, mapenzi yuko kwa bana yako, so hiyo unaitumia tu kama excuse tu ya kumtoka.
Si excuse.
Umepata mtu mwenye akona hapa kichele, so unaona it's like you're not my type. Imagine for 7 years alafu unasema mtu si type yako. Mbona umwestie time, umwestie hizo miaka zote, umwestie kila kitu, alafu all of a sudden unataka kumtoka?
Time hiyo yote
Simkuange na utu. Siwe nimesikia. Sio kwa na Jayden. Imagine atakuja kuoa, unaweza sikiaje akifanyiwa hivyo na bibi yake vile unafanyia huyu mzee?
Nimekuambia hivi, watoto siwachi, watoto ni wangu, ninaenda na wao. Mimi ndio nilizaa watoto, na mimi najua uchungu wa watoto.
hata hao pia ni wangu, hawaendi mahali popote, upende usipende, hawaendi.
Wacha ni kwa, unajua mimi siwezi kaa na mwanaume hana kazi mwenyewe. Hata jiangalie wewe, hebu jiangalie.
Hata nikosa kazi nitawalisha.
Na kuosha watoto uwalishe nini?
So unamwacha juu hana kazi.
Ndio. Unaweza kaa aje na mwanaume ana kazi? Utakula nini? Utavaa nini? Si kwanza yeye ajilishe.
Kwani kutokea zamani si huwa anawavalisha?
Unavalisha nani?
Si huwa anawavalisha?
Ni mimi nafanyanga kibarua. Hata
Si huwa pia mimi naleta
miezi ngapi? Nimekulisha miezi 2 hata mimi.
miezi 2 na hiyo miaka 7 yote si nimekulisha?
Mimi siwezi kaa chini nilishe mwanaume, siwezi kaa chini nilishe mwanaume.
Eh? Hiyo miaka 7 si nimekulisha miezi 2 peke yake.
Wacha nikwambie mwanaume. Si uliniwaje unaniweza. Saa hii umeshindwa na kazi.
Yeah.
Wacha wanaume wenye wanajua kazi waende wafanye kazi.
Sasa upende usipende watabaki.
Wewe ndio utabaki na ni mimi nitaenda na watoto na nitaenda tu ukiniangalia.
Sawa, ukitaka kwenda wewe enda, lakini watoto watabaki hapa.
Utafanya nini mwanaume?
Baba ya watoto ni nani? Ni huyu ama ni mwenye ako majuu?
Ni huyu. Ni huyu.
Usitudanganye, baba ya watoto ni nani?
Ni huyu.
Tueleze ukweli,
Na huyu mwenye ako US ni nani? Mwenye ako majuu, mwenye anakuprocesia visa.
Boyfriend yangu.
mlianza lini?
Mambo ya kuanza wewe usitake kujua, lakini naenda kwake.
Sawa, lakini hapa
Kama umepeleka mahali kwetu endea saa hii, lakini naenda.
Na si basi mwachie watoto.
wangu hawaendi.
Watoto namwachia aje? Ashaienda leba akajua uchungu wa mtoto, ndio nimwachie.
Leba ni mimi nilienda peke yangu, simuachi. Sikuachi watoto.
Ah, hakuna hapa, hatuwezani. Upende usipende, watabaki hapa.
Tutaona. Mimi tutaona wewe ndio mama ama ni mimi.
Sawa, ndio sasa utajua nani ndio baba ya watoto sasa.
Acha nikwambie mwanaume.
Hey, wacha we sema kenye unataka kusema, lakini wote watabaki hapa.
Wewe wacha nikwambie unijui vizuri. Tumekaa na wewe lakini hujainijua.
Hata wewe utabaki hapa, hakuna pa kuenda, hakuna pa kuenda.
Watabaki. Wewe una nani? Mimi? Umenizaa mimi? Umenizaa mimi?
Sijakuzaa, lakini hakuna pa kuenda.
Hey, kama kuna kitu nipeleka kwetu, tafadhali ende saa hii. Lakini US lazima niende.
Sio hivyo, hawezi nimalizia hiyo muda yote, eh?
Nimekuharibia nini?
Si umewestia time.
Nimekuharibia nini?
Umeniwestia hiyo time yote, alafu sema unaenda.
Hata yako umewaste.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Hata mimi yangu umeniwestia.
Amewaste
hakuna, hakuna,
Kama
aje?
hakuna, hakuna, siwezi kubaliana.
nimekuwestia hata mimi aniwestia.
So na akitafuta kazi si unaweza mkubali?
Atafute na aoe. Mimi sikai naye tena. Wewe tafuta kazi na utafuta bibi mwingine uoe.
Ah, mimi hayo hakuna na hakuna mahali penye unaenda.
Mbona umwestie? Si ungemwambia kitambo.
Wakati aliona kwani hey, acha nikuambia, acha ni wewe nikuulize, mwanaume unawezaje kuja kwa nyumba unampakulia asubuhi unampikia nini nini na hawezi kuuliza pesa kwenye unatoanga? Hawezi kuuliza hata yeye ni mwanaume. Si niende kwa wanaume, yeye si mwanaume. Yaani kwa ule mwanaume.
Sio mwanaume aje?
Sijui.
Kwani ziwa siwalishi?
Ulikuwa unatulisha lakini utulishi saa hii. Ni mimi namulisha.
Na ingelikuwa wewe ndio mpoteza kazi ungefanya aje?
Nikatafuta kazi.
Eh.
Mwanaume ni kujipamba. Unaamuka kama wanaume wengine unaenda kutafuta kazi. Mimi naamuka naenda na kuacha ukiwatch TV. Wewe ni mtoto, naenda na wao. Na nitaona ukindi. Kwanza ni wewe utanizidikisha.
Sawa, wewe enda tu, lakini wangu watabaki hapa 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 tu, hakuna pahali panasonga.
Acha tugoje hiyo siku. Ndio utajua mimi ndio mama watoto na mimi ndio wazaa.
Eh, hawaendi wangu, hawaendi mahali, na nimemalizia hapa, hataki kusozana tena kuhusu ya watoto.
Utajua. Wewe tugojee. Gojea mwanaume utajua.
Hata utajua wewe pia utajua hujui.
Mimi nitajua mimi ni mwanamke.
Pia mimi najua usifikirie US utaenda na baiskeli, hapana.
Kwani ni wewe unalipa hiyo ndege?
Na ndapitia, ndatumia njia zote za ndatumia njia zote za kufunga hiyo safari, eh?
Kwani ni wewe utalipa hiyo ndege? Kwani ni wewe utalipa hiyo ndege? Mimi anza saa hii. Anza saa hii.
Sawa, ndaanza tuone kama utaenda, utapitia wapi ndio ende.
Anza saa hii. Nitaenda. Kwenye watu wale wengine wanapitianga, napitia tu huko.
Sasa utajua, pia mi najua njia za kufunga hiyo safari.
Hakuna kitu sijui. Unayo unataka nijue, nishakijua.
Haya, tutaona sasa nani atakuwa mjanja kushinda mwingine.
Najua kila kitu.
Kumbe unanichukulia vile na nyamaza, alafu sasa wewe unafanya tu kama mchezo, eh?
Mchezo ya gani? Nikuchoka nimechoka. Nikuchoka ni
Na kwa nini haukunieleza ndio ende kinyume changu?
Hey. Ati lazima nikueleze. Lazima nikueleze nini?
Ungenieleza, ungenieleza ningekusikiza.
Nikueleze nini? Nikueleze nini? Nikueleze aje? Na unaona una kazi. Nilikuwa nataka nikwambie kuja tukatafuta.
Kwani ulioleka kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ya ndoa?
Hii. Hiyo wakati ulikuwa kazi, tulikuwa tumependana, lakini kazi unakaa chini, unataka tukule mawe.
Sasa nimaanishe ulikuwa umeoleka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu yangu.
Hii. Sio kazi niliolewa na bwana, lakini sio kazi.
Hiyo hatuwezani, hiyo hatuwezani hata kidogo.
Unasikia mwanaume akiitwa na mwanamke. Tutawezana. Wakati nitakuacha uachwe bila mtoto hata bibi, ndio utajua.
Hey.
Najua hata mimi ni mwanamke.
Sawa, wewe enda tu, lakini pia mi utajua.
Yes. Na ukicheza utanisikitisha mpaka hiyo siku. Na hao watoto.
Sawa, sawa, pia mi ndatumia njia zangu sasa.
Wewe acha uende ukaoe.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.